Kimbia.
Sikia. Nyie vipi nyie? Nini sasa? Ndio kitu gani mpaka mnampiga ifi yenu, amekufanya nini?
Yaani kaka, sisi tumeshachoka. Ametoka kule anakojoa, amehamia huku tena anakojoa. Kule kuna nuka, huku tena anataka tukunuke, hatumtaki.
Sisi hatumtaki kweli. Kaka aje amhamishe mkewe humu ndani. Sisi hatutaki. Ile nyumba yote ukiingia inanuka. Bado nataka na alete mikojo yake. Wewe mwanamke wewe. Yaani ukiendelea kukaa huku tutakuonesha.
Hebu sikilizeni niwaambie. Mnafikiri mnavyompiga huyu sheria itakuwa upande wenu? Sheria itakuwa upande wenu? Alafu hata kama huyu kikojozi mnalala na yenyewe, si analala na mume wake? Nyie nini kinachowaumiza namna hiyo?
Kaka anasemaje? Huyu endelea kumtetea, wewe mimi nitakuchinja. Mimi nitamchinja huyu. Endelea. Wewe kuwa makini.
Unajiliza? Unajiliza? Afu wewe. Mshukuru kaka. Ng'onda mkubwa wewe.
Sasa nyinyi mtakuja kukutana na matatizo na mtakwenda jela kwa sababu hamjui huyu Mungu kampangia nini. Haya, ngumi ya kichwa, kibao, kazima hapa. Tunapoteana. Nani ataenda jela kwa sababu yenu? Mimi nakimbia hapa. Mimi siwezi kwenda kupelekwa jela nikakae na manyapala. Manyapala nakupa kigodoro. Ukubwani, yani kuanzia utotoni mimi nimejitunza. Ukubwani njoo kali ulale kigodoro, njoo ulale kuzuri. Shemeji. Twende kule mpaka mume wako atakapokuja.
Si kwamba napenda kuwa hivi nilivyo, mipango yake Mungu. Matatizo umbiwa mwanadamu, wanadamu, mimi na wewe. Ndugu wa mume hawataki nisikia wala kuniona, mimi nadhalilika. Hii yote sababu naugua, naugua, naugua.
Sandra, kuna nini? Mbona unalia?
Wamenipiga. Maifi amenipiga.
Wamekupiga tena?
Ndio.
Usilie, nyamaza. Usilie.
Matatizo umbiwa mwanadamu, wanadamu, mimi na wewe.
Kaa twende ndani.
Ndugu wa mume hawataki nisikia wala kuniona, mimi nadhalilika.
Wewe una akili sawa? Kwa nini unampiga mdogo wako? Hujui kama huyu ni mdogo wako? Yaani unampiga ngumi kama uko lingoni? Na kuuliza wewe, hujui kama huyu ni mdogo wako? Amekufanyia kosa gani mpaka unamwadhibu kiasi hiki?
Amempiga mke wangu, ndio maana na mimi nimeamua kumpiga vile vile.
Kwa hiyo njia ya kutibu tatizo ni kuongeza tatizo lingine? Eh? Nazungumza na wewe, kwa hiyo njia ya kutibu tatizo ni kuongeza tatizo lingine?
Kaka unamuona eh? Sasa subiri, na mimi nampiga mke wako kila siku.
Unamwona? Unamwona mdogo wako? Unamwona mdogo wako? Hivi kwa nini mimi mke wangu haheshimiwi? Kwa nini? Alafu nyinyi wake zenu wanaheshimiwa?
Amekuwa mdogo wangu, sio mdogo wako nawe? Kama kweli kakukosea, kafanya kosa, ulipaswa utuite kama familia, tujue namna gani ya kusolve tatizo ambalo yeye alikosea, kuliko wewe kuchukua sheria mkononi. Ili ni kosa na upaswi kurudia tena kufanya kosa kama hilo ulifanya leo.
Mimi nimeshajua. Nimeshajua. Mimi katika hii familia sipendwi. Yaani sipendwi kabisa. Ila huyu mdogo wenu unaona yeye ndio mtu wa thamani. Yaani kila siku anafanya makosa mnamtetea. Basi okay sawa. Nyinyi basi kaeni nyinyi katika familia. Mkae na mfurahi nani mkae na mfurahi kabisa. Haina shida. Bora mkae nyinyi katika familia.
Unavuta bange.
Tena hakikisha bangi zako uzivutie hapa tukiwa nyumbani. Kenge we.
Katika hili mpaka sasa nimekosa majibu. Na nakaa na tafakari jinsi ya kupata utatuzi. Kwa sababu mimi mwenyewe nina matatizo na mke wangu. Lakini Butua naye ana matatizo na mke wake hivyo hivyo. Lakini wewe Zumba ndio kabisa yani kwa mke wako shida. Sasa nikikaa naona hapa kunahitaji maamuzi magumu ili kunusuru hii familia na kuepusha hii migongano ya kila siku. Hizi familia zisiwe na shida. Ni kumwacha tu mke wako.
Sasa kaka Mgaya, yaani kipi ambacho sasa kinafanya mpaka mimi nimwache mke wangu?
Sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya kabisa. Lengo ni kunusuru familia iwe salama. Kwa sababu unaona dada zako kila kukicha ni maneno, ni fujo, maugomvi, eh? Na mimi sio kwamba nafanya hivi ili wewe ukose amani, lakini nafanya hivi kwa sababu wakati mwingine ili kunusuru tatizo unatakiwa uwe na maamuzi magumu.
Lakini kaka Mgaya, udhaifu wa mke wangu mimi ndio ufanye nini nikose amani kule na familia yangu.
Lengo sio wewe ukose amani. Hata mimi napenda uwe na amani, tena amani tele ya moyo. Usiwaze. Wacha nitatafakari jinsi ya kufanya. Nitalifanyia kazi kwa awamu nyingine.
Hii yote sababu naugua, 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 ila yote acha useme wingu, wingu lanisababisha wingu, wingu lanisababisha wingu, wingu lanigombanisha mimi. Ah, ah.
Wifi. Wifi. Tena shoga yangu siache. Kidumbwe dumbwe. Kidumbwe dumbwe. Kikojozi na nguo kwa kila wote na nyingi kabila wote. Kidumbwe dumbwe. Kidumbwe dumbwe. Kidumbwe dumbwe. Kidumbwe dumbwe. Kidumbwe dumbwe. Kidumbwe dumbwe. Ilo, ilo, kikojozi hiyo, kikojozi hiyo, ilo, kikojozi, ilo, ilo, kikojozi hiyo. Kikojozi huyo.
Kikojozi. Kikojozi huyo. Kikojozi ozi.
Wingu, wingu lanisababisha
Kindumbwe ndumbwe.
Chalia, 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 kikojozi moto.
Kindumbwe ndumbwe. Ndumbwe ndumbwe. Kikojozi ngwake tuichome moto. Kikojozi ngwake tuichome moto. Kikojozi ngwake tu.
lanigombanisha mimi. Ah, ah.
Ndio ule ule. Badilisheni biti. Kindumbwe ndumbwe.
Charia.
Kindumbwe ndumbwe.
Charia.
Kindumbwe ndumbwe. Yaani mpaka aseme na mpaka aondoke. Sawa sawa.
Ndio kaka. Ngonja.
Kuna nuka.
Soma siara kaka. Yaani kuna nuka.
Kindumbwe ndumbwe.
Charia.
Kindumbwe ndumbwe.
Charia.
Kindumbwe ndumbwe.
Charia.
Kindumbwe ndumbwe.
Mimi na wewe, ndugu wa mume hawataki nisikia wala kuniona.
Unajua mimi kaka kuna kitu sikielewi. Wote hapa tunajua kwamba mimi mke wangu alikuwa na matatizo mpaka kiasi kwamba nikamfukuza kabisa kwa sababu ya vitu vyake tumeshindwa kuvivumilia. Lakini mdogo wangu Zumba, mwanamke wake ana vitu vingi ambavyo havivumiliki kabisa, lakini tumenyamaza, tumekaa kimya, hatufanyi chochote kama familia. Eh? Alafu wewe ni kaka mkubwa, mimi nakuamini. Lakini umekaa kimya kimya, na umekaa nyuma ya mchezo, umekaa tunatuangalia sisi tunaocheza mchezo kama wewe haumo katika huo mchezo.
Sikia nikwambie. Hapa hakuna mtu yoyote anayefurahia. Hakuna mtu yoyote anayefurahia hizo changamoto zinazotokea. Ila tatizo linatokana na nini? Tatizo linatokana na sisi wenyewe. Nyinyi baada ya kuwa mnamchukia shemeji yenu hapa, ndio? Au dada zetu sisi wanamchukia ifi yao, wewe unamchukia shemeji yako. Na chukio umeipeleka moja kwa moja mpaka kwa ndugu yetu. Tunamchukia sasa hivi Zumba. Kwa nini tumchukie? Kwa sababu kamuoa mwanamke kikojozi? Eh? Kama plani ni kumtoa mke wake, kwani tusiwe taratibu? Kwani tusiwe tunakutana tunapanga jinsi gani ataondoka? Eh? Tunaonyesha chuki za wazi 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 wazi. Nini maana?
Kaka, mkojo hauvumiliki. Mkojo kaka hauvumiliki kabisa. Ndio maana mtoto akikukojolea tu msikitini uendi. Sasa unataka tuvumilie mkojo? Tuvumilie tatizo ambalo tunaliona kabisa hili ni tatizo kubwa, halivumiliki. Alafu kaka, huyu mdogo wetu anaoaje mwanamke kaachwa karibia mara tatu, ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa nini mdogo wetu kafanya jukumu la kwenda kumuoa mwanamke ambaye anaachika achika? Hili sio kosa hili. Yaani maana yake sisi tunaenda kujiuliza. Yaani kiasi tunaenda kujiuliza mtu kabisa, unaona mechi ya kwanza kafungwa, ya pili kafungwa, ya tatu kafungwa. Wewe tena unaamini utashinda? Alafu sisi tukae tunyamaze? Anapaswa muache.
Alafu hakuna asiyejua kama huyu ndugu yetu sisi ameanza mechi 3-0. Ameshafungwa tayari. Chanela. Kwa hiyo plani ya kufanya sisi ni taratibu, tunapokuwa tunakaa tunapanga mipango ya kumtoa, si ndivyo? Ila dada zetu kila siku vurugu. Kijiji kizima hichi, kijiji chote wanajua kwamba sisi tuna ugomvi na yule aliyeolewa na mdogo wetu. Haipendezi hivyo. Na mimi sipendi. Ndio maana kwa nini nakwambia nachukia pia. Ndio maana vurugu baada ya kuwa kwamba nyumba yangu yote inanuka mikojo. Huku kote shida, eh? Nikawaleta kwenu huko. Ushaona?
Sasa mimi kaka, mimi ninachokiona kwa kipindi ambacho tunatafakari nini cha kufanya, yule atoke kule kwa dada zangu aje kwako, akae huku huku. Mimi naona kama akikaa huku itakuwa sawa, kipindi tunatafakari nini cha kufanya awe huku. Yaani mimi naona kabisa rudi huku kwa sababu kule wanadhalilisha dada zangu kwa kweli. Maana sasa juzi tulimuona dada yangu naye ananuka king'oo.
Sasa wala kurudisha huku bwana ndugu yangu, basi huo mpango tufanye haraka.
Kwa kumuondoa yeye sasa wa kurudisha kwa kumrudisha huku.
Kumuondoa.
Mwenyewe umeona.
Sasa dadangu unalia nini? Hivyo wewe kule kumlilia yule mwanaume? Mwanaume mwenyewe haeleweki, sijui mchimba chumvi yule.
Nasi mdogo wangu, hakuna unachokijua kuhusu mapenzi wewe. Leti kama ungekuwa unajua kupenda ni nini, usingeniambia hayo maneno. Mapenzi ni kama ugonjwa tu, unaweza kumpenda mtu yoyote yule, haijalishi wewe mchimba chumvi au vipi.
Hivi dada, unahisi wanaume hawapo wengine duniani? Yupo yeye peke yake tu? Wanaume wapo hivi, lakini unamlilia yule ambaye hana mbele wala nyuma.
Wewe Wewe kumbe siku hizi mshauri wa mapenzi. Wewe kumbe mshauri. Kumbe ndo maana umekataa shule. Umekataa shule kutafuta kazi ya kuwa washauri wa mapenzi. Hapa dada sina. Na wewe mkubwa mzima. Wewe unalialia ovyo. Mwanaume akiwa anakupenda atatoa taarifa. Angekuwa anakupenda angekuwa ameshatoa taarifa. Ha! Mtu mzima na akili zako unalia, alafu unabembelezwa na mdogo wako. Yaani mdogo wako ndo anakushauri kuhusu mapenzi. Ai, familia na matatizo sana. Yaani shida shida, balaa balaa. Mke wangu mimi mchoyo, ana husda, yani yeye vululu vululu. Aya, kwa kaka yangu mimi mkewe parara parara, mdomo mwingi. Aya, kwa huyo Zumba mkewe kikojozi, ndo tatizo limekuwa kubwa kuliko matatizo mengine. Aya, wewe naye unalia. Tukikuuliza unalia nini, unalia mapenzi. Anayekushauri nani? Mdogo wako. Anakushauri swala la mapenzi. Aya, ukilia ndo anakuja. Aya, tufanye ulie hapa, tukae wote ngoja tukubaliane wote tulie hapa. Kama tukilia wote atakuja. Zumba. Jamani. Ina maana sisi hapa mijiti, matofali au ni nini hadi kinyesi kiasi kwamba utuoni hapa? Eh? Dada yako umemkuta hapa analia. Ila wewe umetupita tukishada. Hii maana yake nini? Yaani wewe uko busy na mkeo kuliko familia yako.
Sasa yeye kulia kwake mimi kuna nusu nini?
Nini? Yaani kulia kwa dada yako si tatizo kwako? Wewe ni tatizo. Dada yako tumbo moja analia, unasema sio tatizo. Wewe una akili sawa sawa? Au ndo tuseme zile bange unazivuta kweli kweli?
Mimi sina msaada na hii familia. Kwa kuwa nyinyi ndio mna msaada na hii familia, ndio maana mmekaa hapa mnalizungumza hilo swala. Kwa hiyo yeye kulia kwake mimi hakunusu chochote kile. Na kama mnavyomtesa mke wangu, na mimi siwezi kujali maumivu ya mtu yoyote yule. Kwa hiyo swala lake mimi halihusu kabisa. Mtajua wenyewe.
Zumba bange hizo Zumba. Yaani ni bange tu, ukichanganya bange na mkeo mkojo basi ngonda.
Wingu,
Wewe. Kama anakupenda aje hapa nyumbani.
wingu
Usituletee uchuro wa mambo ya kulialia, si hatupendi.
lanisababisha
Yaani unajua wewe unajifanyaga unaniweza sana yani. Yaani unaona kama vile yani mimi ndo nakupenda sana afu wewe ndo mimi nakushobokea. Jana naongea na wewe kidogo tu umeanza kutuma message za kunitukana.
Kapela, niliyosikia ndo anafanya mimi kutumia meseji kama zile.
Kwa sababu unajua siwezi kukuacha, si ndio?
Sasa unamaanisha nini kuongea hivi?
Unajua mwanzo nilikuwa nakuonaga wewe bonge la bibi harusi, yani nilikuwa nakuona bonge ya kifaa, bonge ya chombo, lakini kinachokuharibia wewe hapo ni mdomo. Huo mdomo wako unabonga sana, afu mimi sipendagi mwanamke anayebonga, anachonga tu anachonga tu bila kujua nini anakiongea.
Kapela, unaongea nini lakini? Mbona hayo mambo yanaongeleka tu? Mimi nimejikuta tu nimepata hasira ndo nikakutumia zile message, sio kwamba sikupendi.
Mimi ulivyokuona nitukana vile nikajua ndo umemaliza, afu na mimi ndo nilikuwa nimeishia hapo hapo. Kwa sababu yani kama ni picha, yani kama ni picha ndo liishie hapo. Yani the end over.
Unamaanisha nini sasa?
Tafuta mtu mwingine, mi huwezi kuwa na mimi wewe.
Mimi mbona sijamaanisha kwamba tugombane au tunaweza tukaongea tu ili.
Mimi ndo nimeamua hivyo, tuachane yaishie hapa.
Mimi siwezi.
Na ukiniona mtaani fanya kama haunijui, hatujawahi kuonana kabisa yani.
Kapela, useme hivyo. Mimi bado nakupenda.
Kausha.
Kapela.
Niache.
bado sijapona. Kufuru Mungu kwa ya mateso, hadi naona bora kujiua kuliko kila siku tuferea. Wingu limetanda, sioni mbele, sioni mbele. Kwangu mikisanga, kwa watu sherehe, kwa watu sherehe.
Hayo, hayo,
Maisha yangu yametanda
hayo,
Hatima yangu ipo dailema, maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema, dailema.
Hivi Danaodha, kilichokufanya utoke ndani uje kulia huku nje nini? Hivyo mwanaume anakupa nini wewe? Una faida naye gani? Mwanaume mwenyewe yule haeleweki. Si uachane naye.
Basi ningelia nikapata matumaini, lakini sina matumaini yoyote. Yaani nisipokuwa makini nampoteza kabisa Kapela.
Kwa katika wanaume umeona pale ndio mwanaume umepata. Kakuacha bado unaendelea kujiliza huku nyuma.
Mapenzi yanaumiza mdogo wangu, na kitu ambacho ukijui, inawezekana Kapela hakuwa serious na mimi. Mimi ninampenda na sitaweza kumwacha, yaani siwezi kukaa mbali naye, hata kama yeye amesema mimi ameniacha, ila mimi siwezi kumwacha Kapela. Ninampenda sana.
Ah, twende ndani. Huko ndani tuna kazi za kupika. Vitu kibao vijafanyika. Twende.
Tangulia.
Mdada bwana, hebu achana na mambo yako ya ajabu, twende.
Sanipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa mume wananichukia oe. Kila siku mimi hata usingizi sipati, silali, silali.
Kwa hiyo Mbwela,
Hapo gari lishawaka hilo.
mimi nakuachia wewe.
Basi baridi haina noma kama vipi. Tomorrow.
Oya, umtunze huyo. Bye.
Baridi haina noma.
Sasa Nancy,
Baridi.
we jiachie, yani maliza kabisa kila kitu,
Yaani hapa ndo nishafika, hapa ndo kwa mume wangu, acha nijilimbwase. Kibampani yani, mambo yente yente.
ila nini, mtunze sana. Kwa hiyo Nancy,
Baridi.
kwa makini sawa.
Baridi, mimi nipo kwa mume wangu hapa.
Oya mshikaji wangu, mchunge sana.
Haina noma. Ah, hapo kama Ulaya yani.
Baridi. Mbwela. Mbwela.
Oya. Vipi?
Sasa mimi nimelala huko.
Si ulilala hapo ulikuwa unajilimbwasa jana. Shida nini?
Sasa mimi nitaenda kuambia nini kule nyumbani?
Ah, sasa na wewe mwanangu wewe. Kwani wewe mtoto mdogo una miaka 12 au bado unasoma? Shule si umemaliza?
Je, mimi sielewi narudije nyumbani. Sijazoea kulala nje mimi.
Kwani hapo umelala nje? Si umelala ndani hapo.
Hapa nimelala ndani lakini sijazoea kulala nje na nyumbani.
Acha ushamba na wewe. Au kaka zako wenyewe kila siku tunaona mitaani muona watoto wa watu. Sasa unaogopa nini?
Mimi hata sielewi hapa narudije mimi.
Yeah. Hapo cha kufanya na kupiga bob moja, inaenda kuchafua kichwa kidogo vizuri, afu natoka. Ukifika tu pale kwenu, noma zote zinapotea. Unaongea nao tu fresh kaka zako, sawa?
Kwa nitakuwa fresh.
Yeah, utakuwa poa. Au sio? Ngoja tu boost basi.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema. Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema.
Yaani sasa tusemeje yani? Huu ni utawala wa manyani, kila mtu anakuwa na amri zake. Yule ni mtoto wa kike. Alafu nakuuliza wewe kwa sababu wewe pia ni mtoto wa kike. Ah, nimuulize nani? Eh?
Kaka Sapo, kama unanionea mimi. Nasi ulivyotoka hajaniaga. Na mimi sijui kaenda wapi.
Mbona unanichanganya? Yaani wewe ndio yapaswa ujue mdogo wako kaenda wapi? Ni mtoto wa kike na wewe ni mtoto wa kike.
Sawa ni mimi, lakini nimemtafuta. Nimemtafuta kwa marafiki zake wote na wafahamu mimi sijamuona.
Yaani toka jana hajarudi. Eh? Alafu wewe mwenyewe unasema hujui chochote. Au ndo mnashauriana kwa kuwa yeye umemgeuza kwa mshauri na wewe mnashauriana sasa. Eh?
Sasa hayo tena mengine. Mimi sijui alipoenda na kiukweli tu.
Oi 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 oi. Bwana Marefu, ushatoa kitu ndani? Kikojozi yupo. Sister, unanionaje?
Yaani nakuuliza umetoka wapi unajichekesha chekesha? Umetoka wapi?
Afu ujue sijavuta bangi. Au unanuka bangi? Eti macho yangu mekundu eh?
Wewe nenda ndani.
Bwana Madevu.
Ah. Hai, familia.
Shemeji yangu, hilo tatizo mdogo wangu hakulilisi na wala hakuzaliwa nalo. Hayo matatizo aliyapata alipoolewa na mume wake wa kwanza. Kwa hiyo nakuomba sana mpende mdogo wangu na umvumilie kwa mapungufu yake. Mjali sana, yeye ndo furaha yangu. Sitamani aishi kwa manyanyasiko.
Shemeji, mimi nikwambie tu kwamba siku zote tembo hashindwi na mkonga wake. Mimi nitakuwa na mke wangu bega kwa bega kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sitoruhusu kamwe hicho ambacho nakisema kitokee. Nampenda sana mke wangu shemeji.
Zumba, hata wenzako walisema hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku akaniacha tu.
Mke wangu, kabla hata sijakuoa nilishasikia hilo tatizo lako, lakini wala hata sikujali, na nikaja nikakuoa kwa maana ya kwamba niko tayari na niko radhi kwa chochote kile ambacho kitachotokea. Na nikwambie tu, sitokuacha, nitakuwa na wewe bega kwa bega na nitahakikisha mpaka unapona hilo tatizo lako. Nakupenda sana mke wangu.
Nitafurahi shemeji, mkipendana na mkiishi kwa wema. Na ikija ikitokea umemchoka mdogo wangu, naomba umrudishe kwa wema kama ulivyomchukua kwa wema. Sitofurahi kumwona mdogo wangu anaumia. Najua hata yeye hajapenda kuwa hivyo. Ni matatizo tu ya kidunia.
Shemeji, nikuahidi tu haitakuja kutokea kuja kumwacha mke wangu. Nitapambana juu yake na niko lazima nifanye chochote kwa ajili yake. Nampenda sana.
Asante, na Mungu awalinde kwenye ndoa yenu.
Amina.
Maisha yangu yametanda wingu.
Kwa hiyo unataka kuniambia hakulala hapa, si ndio?
Kaka, mimi sijawahi kukudanganya. Na kwa Uzoefu wangu mdogo kaka, sijawahi kumuona Nancy akinipa tano. Nancy mimi hajawahi kunipa tano. Yaani Nancy akuniambia oi kaka hii hapa, hakuwahi kufanya hiko kitu. Na mimi nina shaka huyu atakuwa anatumia madawa. Sijui madawa ya aina gani, lakini miongoni mwa madawa ambayo serikali wanayakataza yapo ambayo yeye anayatumia.
Sasa sikiliza. Unajua huyu ni bado binti mdogo sana na anahitaji uangalizi. Kama hichi unachoniambia ni kweli, basi huyu kuna mtu anayemharibu. Kwa hiyo wewe unatakiwa utumie muda mwingi sana kwenye kutafuta chanzo. Nani anayemharibu dada yetu? Sio, umeelewa?
Na sio yeye tu, kuna huyo dada yake naye. Kuna vitu vinamvuruga. Nimekuta anaongea kuhusu mambo ya mapenzi mapenzi, analia, anatoka na machozi kisa mapenzi. Alafu anamtumia huyu mdogo kwa ajili ya kumshauri katika hayo mapenzi.
Ah, achana na huyo. Huyo ni mtu mzima, anaweza kujisimamia mwenyewe maisha yake, si ndio? Sasa hivi tudili na huyu mdogo ili asije akawa kama dada yake. Unaelewa hapo? Huyu anayemharibu mimi ndo namtaka wewe uanze kumfuatilia. Unaelewa eh? Ili tupate majibu ya kuona tunamdhibiti vipi nini dada yetu. Si unanielewa?
Sawa.
Eh. Oya we njoo hapa, njoo. Njoo.
Kaka, tumeanza kuvaliwa vipenzi.
Jana umelala wapi?
Nimelala ndani.
Wapi?
Yaani nimelala humu ndani.
Umu wewe. Wewe umelala umu? Au unataka nionekane mimi muongo? Umelala umu wewe?
Nimelala humu bwana.
We, nakuuliza tena, jana ulilala wapi?
Alafu kwanza sielewi mama, mnanichanganya, mnaniletea zeshen tu. Yaani hata sielewi. Sijui saa ngapi sasa.
Sasa sikia. Sitaki mazungumzo mengine na wewe. Kuanzia leo hamia kule. Kule kwangu utalala kwangu.
Bwana bro, mimi siwezi nikalala kule. Mimi nishazoea kulala humu.
Kaka, umeanza kuitwa bro. Twende tu.
Nimeshamaliza. Utahamia kwangu kule. Toka. Toka.
Wewe umeambiwa utahamia kule nini bwana, toka? Eh? Unashindwa kuelewa ukielekezwa kitu? Mkubwa akikuelekeza kitu elewa. Eh, toka.
Mimi nimezoea humu bwana.
Utapazoea na kule. Siku hizo sikuzoea, utazoea na kule. Beba nguo zako kabisa kule. Ikulu ndogo hii tuachie sisi.
Umesikia? Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa anza kulifuatilia hilo taratibu, na mimi nitacheza pati yangu kuona naliekaje sawa swala hili,
Sawa.
au sio?
Haina shida. Kumbe ndo tabia yako hii eh? Mimi nilianza kuhisi tu hiki kitu kwamba wewe utakuwa unakula mbange. Yaani zile tano nilihisi tu hizi ni bange. Alafu wewe kaka unajikuta nani kwa mfano eh? Yaani umekaa hadharani hapa afu unamvutisha bange mdogo wangu. Eh? Wewe nazungumza na wewe ngedere. Unajikuta nani kwa mfano? Unamvutisha bange mdogo wangu. Nyinyi ndio watu mnatakiwa mchukuliwe hatua kali za kisheria. Unamvutishaje bange mdogo wangu? Na wewe si mkubwa mzima wewe?
Oya, unatupigia kelele mwanangu. Si unajua kama uko katika himaya yangu hii.
Mwanao hapa nani? Yaani mimi nazungumza jambo naambia mwana wewe una mtoto mkubwa kama mimi ngedere. Yaani wewe unaelewa mimi nazungumzia swala hili na mdogo wangu kuvuta bange. Unamvutisha bange mdogo wangu afu unasema nichukue ustaarabu, ustaarabu wewe ustaarabu umeujua?
Kwa hiyo kama dada yako anapata starehe na wewe unataka upate starehe, au sio?
Wewe unajikuta nani? Wewe unasemaje kwanza?
Kwa hiyo unasemaje?
Wewe unasemaje? Vyovyote vile unasemaje?
Kwa mwanangu unamang'anuka, au sio?
Mangano manganuka mwenyewe unasemaje?
Unasemaje?
Hamna
Unasemaje? Njoo, tulia, njoo sasa.
hamna tulia.
Sawa.
Haya, kaka.
Wewe unanikolomea mimi?
Hamna, sio mimi.
Eh?
Hamna.
Unanikolomea mwanangu?
Hapana kaka. Hapana. Mimi nakukoroma wapi na wapi? Dada nimekoroma mimi.
Sijakoroma mimi kaka. Nakoromaje sasa kwa mfano? Mimi nakoroma. Koroma mimi kaka, niende. Ni kitambo hivi kaka.
Piga starehe anayotumia dada yako hapo.
Dada sawa, haina shida. Hivi ni vidogo tu kaka hivi. Anivute hapa eh.
Vuta.
Haina shida.
Naionaje hii?
Na mimi hivi vitu naviweza.
Sasa hiyo ndio starehe ambayo anaipata dada yako. Baada ya hapo anaenda kupata starehe nyingine nyumbani.
Dada anafaidi jamani.
Hiyo starehe hiyo sasa nyumbani ndio utaikuwa umeikosa kitu.
Yaani hapo wenyewe fresh. Hamna shida. Sumbua.
Unaonaje hapo mwanangu? Uko kama uko baharini vile unaelea, uongo?
Ah, so hapa hii. So hapa. Shikia kidogo. Dada, shikia kidogo. Ya baridi baridi ya baridi sio baridi.
Vipi baridi?
Joto.
Mpe kushi, mpe kisu.
Niongeze. Oh, yo, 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 yo. Hivi vitu vidogo tu, Shamdari. Hivi vitu vidogo tu. Hivi vitu vidogo sana. Yaani wauni tunaishi. Hivi vitu vidogo. Yeah.
Naona tayari shastua hiyo.
Dada nafaidi. Sema nini? Hivi. Hivi.
Au sio? Barida mwana.
Kula kushi dada.
Hiyo ngoma draw hiyo. Yule sasa hivi atakuwa na heshima sasa hivi. Yaani akikuona wewe unakula kushi sehemu yoyote, yaani hatakwambia chochote. Kula kitu hapa. Toka hapa kama kawaida, na leo tunaenda kulala geto, au sio?
Kama kawa.
Unajua kila binadamu ana mfumo wake wa maisha, na maisha utakayoyaishi sasa ndio hayo hayo yapo katika mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo kupanga kuchagua, uishi mfumo mzuri ama mfumo mbaya katika maisha.
Sawa kaka, nakuelewa, lakini mi naamini kuchagua sio shida. Shida unaweza ukachagua alafu ukakosea kuchagua pia.
Hapa.
Jamani kaka,
Sema nini kaka? Hapo wenyewe kaka. Fresh. Yaani swala la Nancy mimi nalisimamia yani baridi tu. Amna mbwa yoyote anaweza kusema chochote kile. Ngedere tu, ngedere yote akiumba na yumba naye. Ngedere si unampandizi tu, yani fresh.
We kaka,
Naam.
sema piga kichwa.
Oya, hakuna mbwa yoyote wa kufanya chochote hapa. Yaani sisi tunaruka naye tu yani.
Hey, we kabutua,
Naam.
sema unajipiga kichwa.
Nasikia harufu.
We kabutua, una nini sana unapiga piga kichwa hivyo? Mungu wangu, yaani sio inachekesha hii. Nyumbani kwetu madazi siku hizi dazi nunda au?
Oya bro. Yaani ngedere yote akizingua wewe niambie. Mimi naruka naye, siogopi ngedere yote, yani ngedere yote yule.
Mtua,
Naam kaka. Kaka mkubwa niambie.
nenda naye kwako kwa.
Mungu wangu, Mungu we. Kaka, yaani hii sio inachekesha. Sasa mbona madazi hapa nyumbani kila mtu dazi dazi nunda mwingine. Hii.
Natamani kuomba talaka kwa mume wangu, lakini namhofia mume wangu Zumba. Dada Zumba ananipenda sana, yupo tayari kugombana na ndugu zake, kukashifiwa, kudharauliwa kwa sababu yangu. Kuna muda mpaka namuonea huruma, aibu ninayomtia. Nimekuwa mwanamke wa kukojoa kitandani kila siku, kila kukicha.
Usiseme hivyo mdogo wangu, unaniumiza ukisema hivyo, na hakuna sababu ya kuondoka kwenye ndoa yako kama mume wako tu anakupenda na uzuri amekubaliana na madhaifu yako yote. Mdogo wangu, vumilia.
Dada, sio kwamba simpendi mume wangu, nampenda sana tu, lakini namuonea huruma hali yangu nilokopo nayo. Najipa imani kuwa nitakuja kukaa sawa au nitakaa sawa kesho au kesho kutwa, lakini naona hali inazidi kuwa kubwa zaidi ya mwanzo. Inafika muda hadi najichukia, najuta.
Usiseme hivyo mdogo wangu, nakuomba usijikatie tamaa, vumilia kwenye ndoa yako. Hii ni mitihani tu, itapita.
Lini lini dada, nachoka.
Usichoke, muda sio mrefu utapona na utakuwa sawa. Nakuomba utulie kwenye ndoa yako na umpende sana mume wako. Mawifi na mume wako, kama mume wako anakupenda, usiumize kichwa kuhusu mawifi zako. Naomba uende kwa mume wako, umpende sana mume wako.
Sawa, kwaheri.
Nakupenda mdogo wangu.
Nimeshakata na tamaa, siwezi tena kupona huruma. Kama madawa yote nishatumia, lakini bado sijapona. Mpaka nakufuru Mungu kwa ya mateso, hadi naona bora kujiua kuliko kila siku tufedhea. Wingu limetanda, sioni mbele, sioni mbele. Kwangu mikisanga, kwa watu sherehe, kwa watu sherehe. Maisha yangu.
Dadangu, mimi nimekukosea nini? Au kuna kipi kibaya mimi nimekifanya juu yako mpaka unaamua kunifanyia hivi? Eh? Yule mtoto wa watu amekosea nini nyinyi? Mpaka mnamsema, mnampiga, mnamnyanyasa. Mke wangu amekosea nini? Au kipi kikubwa ambacho amekosea nini mpaka mama kumfanyia hivi? Yaani hata wewe dadangu, ulikuwa rafiki yangu mara kwanza, unanishauri vitu vizuri, mdogo wangu fanya hiki, hiki acha, hiki fanya. Eh? Lakini sasa hivi ndio umekuwa adui namba moja kabisa katika ndoa yangu. Mke wangu amekosea nini sasa dadangu? Eh? Au mnataka mimi hapa nyumbani nihame mradi mkae nyinyi kwa amani, mwishi kwa amani? Mniambie tu mimi nitaondoka.
Hivi mimi leo nataka tu nijue na mimi kutoka kwako. Wewe una shida gani? Au unafikiri mimi nitakuwa upande wako? Yule mwanamke ana mizigo yake, kashaachika huko kwenye ndoa zake zingine zaidi ya mara tatu. Wewe unakuja kuchukua mzigo kuleta hapa nyumbani. Ndio mimi nikusupport, si ndio?
Yaani hata kama umesema ameachika zaidi ya mara tatu, sasa ndo utumie hiyo nafasi ya kuweza kumnyanyasa? Au kwa sababu ameachika ndo utumie hiyo nafasi ya kuweza kumsema kwa watu vibaya? Eh? Mimi nilikuwa natarajia kwamba dada yangu wewe sasa hivi ndo umchukue wifi yako, umwambie, umuulize kwamba kuna nini ambacho kinamsibu, eh? Uweze kumsaidia. Lakini ndio umekuwa namba moja kuweza kumnyanyasa na kumtangaza kwa watu. Lakini dada yangu sio vizuri, lakini
Na ni kweli sio vizuri. Na sitaweza kumpenda hata siku moja. Atatuletea vikojozi hapa nyumbani. Mimi sitakubali nione kakaangu wewe umepata mwanamke afu mzalishe watoto na waje kutuletea yaani ataleta vikojozi tu yule. Yaani hapa mimi naamini ataleta vikojozi. Sitakubali familia ya kakaangu ikae vikojozi. Sitaki. Sitaki yule mwanamke aje kutuzalia vikojozi hapa, tujizajize watoto wazaliwe nao wawe vikojozi. Sitaki. Na ndio maana sikuwafiki na yule mwanamke mimi simtaki.
Yaani bado unaendelea kunitusi. Tunazungumza hapa lakini bado unaendelea kunitusi pia. Eh? Dada, nikwambie kitu kimoja tu.
Chozi la yule mwanamke yani siku mtakuja kulilipa na hamtoamini yani. Yaani yule mwanamke jinsi anavyotoa machozi kwa ajili yenu, anavolia na kulalamika kwa ajili yenu. Yaani naamini ipo siku mtakuja kulilipa hiyo chozi lake ambalo analitoa kwa ajili yenu. Na nikwambie tu kitu kimoja. Siku zote mtenda akitendewa anahisi kaonewa. Sasa basi, wingu lishatanda, subiri mvua inyeshe.
Maisha yangu yametanda wingu,
Ni wana kazi.
ipo dailema. Maisha yangu.
Shemeji, yani maji yamenifika shingoni na tapatapa tu yani hapo. Yani sijui hata nini cha kufanya. Yani naona mzigo umezidi kunielemea. Nakuomba kitu kimoja shemeji yangu. Nakuomba nimlete mke wangu hapa kwako ili aweze kujihifadhi. Huku mimi nikiendelea kujitafuta mdogo mdogo ili nipate kiasi ili niweze nikapange chumba na kuhama pale nyumbani. Maana nimechoka hivi visa vya ndugu zangu kila siku wanamtesa mke wangu, wanamnyanyasa. Nimeona heri kuhama kuliko kuendelea kugombana nao. Na kama unavyojua shemeji yangu, pesa nyingi nimemaliza kwenye matibabu yake. Na hapa sina hata senti 5. Ndio maana nimeomba niendelee kujitafuta mdogo mdogo, huku yeye akija kukaa hapa kwako. Nikipata tu hicho kiasi, mimi nitahama pale nyumbani na nitakuja kumchukua mke wangu nikaishi naye.
Shemeji yangu, matatizo huwa hayakimbiwi. Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa kupambana mwanzo mpaka mwisho. Kumleta mdogo wangu hapa nyumbani sio mwisho wa matatizo. Na utanitengenezea mimi kusemwa na majirani kwamba umemshinda mke wako. Kitu ambacho siwezi kuruhusu kabisa kupata aibu. Na hata kwako pia haileti sifa nzuri. Kwa majirani na hata kwa wadogo zako watazidi kukucheka. Utakuwa upambane. Mimi nitakusaidia kiasi cha pesa ili uweze kupanga na mke wako muishi kwa amani. Tumeshakuwa familia sasa. Matatizo yako ni matatizo yangu. Aibu yako ndo aibu yangu. Nikuahidi tu tutakuwa pamoja kwenye shida na raha. Wewe ni familia yangu sasa.
Sawa shemeji, mimi nitafanya hivyo kama ulivyosema. Nashukuru pia.
Sawa, nawapenda sana. Mungu awabariki kwenye ndoa yenu. Na mwezi kuyavumilia haya majaribu madogo yatapita. Mtakuwa sawa.
Sawa shemeji. Ubaki salama.
Sawa. Na kwa changamoto yote usiogope kuniambia, mimi ni shemeji yako. Nitapobarikiwa nitawasapoti. Sawa. Afadhali nimekuona mganga.
Kwema. Lakini
Hata sio kwema. Nilijua ni mtu mzima utatumia hekima na busara kuelimisha watoto. Ukubwa wako uko wapi? Kila siku watoto wanazozana, wanapigana, mdogo wangu ananyanyasika, hali ya kuwa wewe upo. Ina maana kuwa ukirudi haupati hizi taarifa kama mdogo wangu ananyanyasika na dharaulika. Kwa nini kila siku mdogo wangu?
sasa mimi nashangaa unapoanza kunipa mimi lawama. Na sijui lawama hizi zinatoka upande gani. Kwamba ni maamuzi yako ama umetumwa. Kwa sababu mimi ndio kaka wa familia ile, ndio. Lakini natoka asubuhi narudi jioni. Na ninavyoondoka kwa akili yangu timamu, najua kabisa kwamba nimeacha watoto. Na watoto kugombana kila siku ni kawaida. Unapoenda ukarudi kama mzazi, kama mkubwa, kama mlezi, kuona watoto wamegombana ni kawaida. Labda mtoto huyu unaomzungumzia anakuja kushtaki kwako kwa sababu ya udhaifu alionao. Kwa hiyo anapigwa na wenzie, anaona pa kushtaki wapi, anakuja anashtaki kwako. Lakini hivi vitu vingine kuviingilia wala haifai. Mimi naona wewe unatakiwa ufanye mambo yako kuliko kuingilia hao watoto.
Unachukulia rahisi kwa sababu ni mdogo wangu. Mbona mke wako tabia zake za ovyo kila mtu anajua hapa mtaani? Mke wako ni mchawi kashindikana na tabia zote za ovyo. Mke wa Butua ni mchoyo, tabia zote za ajabu anazo.
Lakini dhaifu la mdogo wangu kukojoa imekuwa ndo dhaifu ambalo mnalitumia kama fimbo. Sipendi mdogo wangu anyanyasike.
Sawa. Lakini wewe unapata wapi nguvu ya kuingilia familia yetu? Eh? Ikiwa yule mdogo wako sikatai, lakini sisi tumemuoa na ile familia ikuhusu sasa. Ametoka kwenu, ameungamana na familia yetu. Sasa yupo kwenye familia yetu. Yule ni mtoto wa mzee Mgaa. Unaelewa? Ambaye jina la babu mzee Mgaa nalo mimi leo Mgaa. Yule ameshaingia kwa familia ya Mgaa. Mimi nashangaa, mimi nikuombe tu kwa usalama wako, kwa usalama ya mambo yako, ufanye mambo yako bila usumbufu. Achana na familia ya kwetu. Fanya yako. Fanya yako.
Ananihusu kwa sababu ni mdogo wangu. Na endapo hili likiendelea, nitaliingilia kati. Na ninakwambia chozi la mdogo wangu mtalilipa.
Kapela, wewe ndo kunifanyia mimi hivyo? Una sababu gani za kunizalilisha mimi kusimama na huyu mwanamke barabarani hapa?
Kwani nikwambie mara ngapi? Nilishakwambia kuwa sikutaki.
Kapela, unitaki mimi kwa ajili ya hichi kitoga chako, si ndio?
We dada, mi sio kitoga, jiheshimu.
Wewe stop tena kadi tatu. Mimi siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa.
Mimi sio mbwa na wala nikujue ili weje.
Oh. Wataka nikufundishe mapenzi yanauma vipi eh? Kapela.
Umeua
Hapana, sikutarajia kumuumiza, lakini Kapela wewe ndio sababu.
kwa sababu yangu.
Ndio.
Mi sipo kwenye hili, sihusiki kabisa.
Wanda, mimi sija. Wanda. Wanda. Mungu wangu.
Unaenda wapi?
Nancy, niache. Nisikize nikwambie kitu mdogo wangu. Msala, nilipotokea kuna msala. Naomba nikwambie kitu. Kama mtu yote akija kuniulizia mimi, mwambie hujaniona, sawa? Yaani mtu yote akija kuniulizia mimi, mwambie hujaniona. Umesikia?
Hebu niitie wakubwa zako. Unisikii au dharau?
Hapo hapo kwenye dharau ndipo nipo napataka. Hivi hizo ni adabu za nchi gani? Mtu mnafika kwa watu, baadaye msalimie, mnaanza kueleza shida zenu.
Siku zote naamini mdogo ndo huanza kumsalimia mkubwa, lakini kwako imekuwa tofauti kabisa. Sijui wewe ni mtoto wa aina gani? Sasa hizo si ndo dharau zenyewe?
Basi kama mkubwa amsalimii mdogo, basi tumia ukubwa wako kutatua shida zako, maana Mungu pekee ndio mkubwa.
Kama alivyosema dogo, mlengwa wako hapa hayupo. Kwa hiyo hatuna cha kufanya. Acha tumsubiri kakao mkubwa, alafu tutajua nini cha kufanya.
Kaka huyu muongo. Itakuwa anajua umemficha wapi dada yao. Si yupo anatuzuga tu hapa.
Sasa mimi uongo wangu uko wapi? Ikiwa nimetoa maelekezo ya kweli tu na maelekezo yangu yanajieleza, au mnataka nisemeje? Hiki ninachokisema ndo kilivyo, siwezi kuongopa mimi.
Ndugu wangu, acha sisi tuende, alafu nitakutana na kaka yao mkubwa, nitazungumza naye kwa kina.
Ninapokuwa na wewe, mwili wangu na roho yangu vyote vinakuwa sehemu moja, na hii yote kwa sababu nakupenda Sandra.
Hayo ni maneno tu Kipala, nimeshaambiwa sana, lakini katika vitendo wanashindwa. Pindi wanapojua udhaifu wangu, wananiacha na kunidhalilisha. Naogopa kuruhusu moyo wangu kuzama tena mahali.
Mimi nikwambie kitu kimoja tu Razizi, hakuna haja ya kumhukumu mtu kwa makosa yaliyokutokea. Kosa la mwanaume mmoja aliwezi likafanya mwanaume mwingine akaonekana pia anakosa. Ndio maana kuna wanaume warefu, wafupi, wembamba, wanene. Kwa hiyo huwa tunatofautiana. Mimi ni kuahidi tu nitakuwa tofauti na hao waliopita kwako.
Sawa, nimekuelewa. Ningeomba ufuate taratibu zote zinazostahiki.
Nipo tayari kulifanya hilo kwa sababu wewe ndio uvungu wa moyo wangu, na wahenga wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Mimi nisiname ni nani? Ni kuahidi tu kitu kimoja, nipo tayari kuinama kwa ajili yako.
Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema. Maisha yangu yametanda wingu, hatima yangu ipo dailema.
Kipara, mimi sina pingamizi juu ya hilo. Mandhari umekubali kumuoa mdogo wangu. Cha kuzingatia tu mdogo wangu ni mgonjwa. Na kuomba sija kajutia juu ya hili. Na kuomba sana sija kajutia maamuzi ya kuolewa na wewe.
Shem darling, naomba utoe hofu juu ya hilo. Sandra nimempenda mwenyewe na ni chaguo langu mwenyewe. Hakuna mtu alionifosi wala aliyenilazimisha. Mimi tu nikwambie shemeji kwamba ulikuwa hujui mimi ni chizi wa mapenzi. Ndio mimi. Mimi nikipenda dada yangu mpaka shetani anakaa pembeni, kwa sababu anajua siwezi kuachana na mtu ninayempenda. Nikupe tu story fupi ya maisha yangu. Mimi nishawahi kuoa chizi. Chizi kabisa, anapita mtaani anakula vyakula vichafu. Lakini nilivyomuoa baada ya wiki mbili, bahati mbaya alifariki na kipindupindu. Lakini kukosa kufa mpaka leo ningekuwa naye ndani ya ndoa. Sasa nimemvumilia chizi, nishindwe kumvumilia mdogo wako kweli?
Sawa shemu, nafurahi kusikia hivyo. Hakikisha usalama wa mdogo wangu.
Sawa shemeji. Basi acha mimi niweke mambo sawa, alafu tujue taratibu zinaendaje.
Andra. Kuna nini kwani? Kipala, mdogo wangu sio ngoma.
Ina maana hujui eh? Utambui kama mdogo wako ni kikojozi? Sasa basi, sina pesa ya kununua magodoro kila siku. Sipo tayari kutiwa aibu kwa marafiki zangu mpaka ndugu zangu.
Kipala, ulikuja kumuoa mdogo wangu mwenyewe kwa mapenzi yako, na ulisema upo tayari kwa uzima na maradhi. Leo kiko wapi?
Mimi Kipara Wanaman au Kipara Jaiva? Awe. Nilikuwa tayari kumuoa mdogo wako na maradhi aliyokuwa nayo, basi mliniloga. Kwa akili zangu timamu siwezi kuoa uchafu na kwenda kujizalilisha nyumbani kwangu mpaka kwa majirani zangu. Change type.
Kweli dunia haiko fair. Wewe Kipala ndo kusema hivi? Wewe Kipala wewe. Kipala wewe.
Kipara mimi hapa Wanaman. Nimegundua kitu kimoja. Ndio maana wewe mwenyewe unaolewa kila siku unaachika ukae katika ndoa. Kumbe na wewe ni kikojozi kama mpumbavu mwenzio huyo. Sasa basi, mnywe matui ya nazi haraka sana, mwache tabia mlizokuwa nazo, ili mradi mkaishi vizuri na wame zenu. Just do it. Efficiency, formation, congratulation, question, association. You are look like crazy.
Mshenzi wewe.
Sanipende nani, anipende nani, angalau hata ndugu wa mume wananichukia oe. Kila siku mimi hata usingizi sipati, silali.
Mke wangu, mbona unanitia huzuni na kunipa wasiwasi pia?
Mume wangu, naumia sana moyoni, na sina kuchosha mwili mpaka akili.
Usijali mke wangu, na nilishakwambia kuwa usilifikirie hili jambo kabisa yani, maana litakwisha tu.
Hata usingizi sipati, silali, silali, oh yeah. Nimeshakata na tamaa, siwezi tena kupona huruma, kama madawa yote nishatumia, lakini bado sijapona. Mpaka nakufuru Mungu kwa ya mateso,